Haleluya. Mshangilie Bwana kwa ajili ya neno lake. Makofi mengi kwa Bwana kwa ajili ya neno lake. Mstari ule wa 11, hiyo hiyo Ezekieli 47 anasema, bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, hayataachwa yawe, yataachwa yawe ya chumvi. Haleluya. Bali mahali penye matope. Haleluya. Penye matope sio fungu lako. Nasema penye matope sio fungu lako. Nasema penye matope sio fungu lako. Kabla ya yale maji ya kwenye kiweko kile wanaita kiweko cha miguu. Kwa kawaida ukisema kiwiko watu wengi wanajua ni hiki hapa. Kwa hiyo hii wanaita kiweko, anchor, kwenye kiweko cha mguu au kiwiko cha mguu, basi unaweza ukaifanya hivyo kiwiko cha mguu ili mtu aelewe zaidi. Kwa hiyo kwenye kile kiweko cha mguu, hii ni minimum, hii ni kiwango cha chini kabisa cha kutembea na Mungu. Haleluya. Ni kiwango cha chini kabisa. Umetembea na Mungu kwenye kiwango cha chini, imetosha. Mwambie jirani yako imetosha. Mwambie jirani yako imetosha. Sasa Mungu anaenda na wewe kwenye kiwango kingine. Anakupeleka kwenye hawa kwenye matope. Hawa ndo wale walile somo la imani, watu wenye dhambi. Kaa kwenye madhambi, Mungu anasema hiki ufanye, hao wanakaa kwenye matope. Kaa tu kusengenya sengenya tu, kulalamika lalamika tu, kunungunika nungunika tu, kuchelewa chelewa tu, kufanya fanya hivi. Yaani wewe upo upo tu. Neno linaenda hivi, wewe unaenda hivi. Upepo unaenda hivi, wewe ni matope. Na usikae kwenye matope. Mwambie jirani yako toka kwenye matope. Mwambie toka kwenye matope. Wewe uliyeko kwenye matope ni kama hujaanza bado, kwa sababu hata yale maji ya kwenye kiweko cha miguu hujayakanyaga bado. Wewe uko kwenye matope. Kwa hiyo ukitoka kwenye matope kwanza unaingia kwenye kiweko cha miguu, angalau miguu inasafishwa. Sasa haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa hawa kwenye matope hawa, Bwana anasema hapana, hapa hakuna kuponywa, hapa hakuna muujiza, hapa hata samaki umpati. Yaani kwenye matope kwa kweli hata raha wewe mwenyewe hauna. Haleluya. Kwa hiyo hapa na wewe unayetutizama kwenye mtandao, tunajua kwenye matope sio fungu lako. Haleluya. Kama umekataa kabisa mambo makubwa, basi hakikisha uko kwenye maji ya kiweko cha miguu, kwenye enka pale. Minimum. Mwambie jirani yako minimum hapo. Mwambie usipungue hapo. Hapo basi hata mbinguni unaweza ukaenda, lakini kwenye matope mbinguni, hata mbinguni huendi na matope yako. Utaenda mbingu gani? Zile mbingu zile barabara zake ni nzuri, madhahabu yale yanang'aa, mambo safi, na mauchafu yako utaenda nayo wapi? Haleluya. Haleluya! Piga makofi na vigelegele. Sisi ndio wale tunaotakaswa na Roho Mtakatifu. Tunatakaswa na Roho Mtakatifu. Tunatakaswa na neno la Bwana. Tunatakaswa na Roho Mtakatifu. Tunatakaswa na neno la Bwana. Tunatoka kwenye kiweko, tunatoka kwenye magoti, tunatoka kwenye kiuno, tunakuja maji ya shingo, tunaanza kuogelea, tunaogelea kwenye upako, tunazama, tunaibuka, tunazama, tunaibuka, tunaogelea, tunaogelea, tunaogelea kwenye baraka za Bwana, tunaogelea kwenye uponyaji, tunaogelea kwenye miujiza, tunaogelea kwenye uzima, tunaogelea kwenye baraka, tunaogelea, tunaogelea, tunaogelea. Yaka pa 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 pa. Hapo ndipo unaweza ukavua hata koti lako kwa sababu unaogelea tu. Haleluya! Kwa nini unaogelea? Haleluya! Unisikia? Hapo ndipo unapoogelea kwenye baraka za Mungu. Na nakwambia Bwana, hii ndio season, hii ndio season. Mwambie jirani yako hii ndio season tuliopo. Mwambie haya ndio majira tuliopo. Nasema haya ndio majira tuliopo. Ukifika mahali ambapo hutaki waone shingo, unazama tu. Wanashangaa yuko wapi? Wanaanza kutafuta, wanaanza kutafuta, wanaanza kutafuta, wanaanza kutafuta. Kumbe umezama. Haleluya! Hey! Hey! Haleluya! Na ukitaka waone koti tu, unainua koti tu juu. Kichwa hawaoni, unainua koti tu. Unapepea, unapepea, Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ujumbe huu sio mahubiri, ni Mungu amekuletea ujumbe. Hujaja kufundishwa, umekuja kuambiwa kitu. Umenielewa?